Naam, na sasa moja kwa moja tuelekee Dodoma kuzungumza na Profesa Abel Makubi ambaye ni mganga mkuu wa serikali kuhusu ufafanuzi ya fomu ya chanjo ya COVID. Profesa Makubi, bila shaka kama unanipata huko Dodoma, kumekuwa na mjadala kwenye mitandao kuhusiana na ufafanuzi hususan kipengele kile ambacho kinasema kwamba mtu kuitoidai serikali iwapo atapata madhara baada ya chanjo. Nini kauli yako kuhusiana na hii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza niseme mimi naitwa Dr. Leonard Subi, ni mkurugenzi wa huduma za kinga na sio Profesa Abel Makubi. Labda nitaka niweke usahihi hapo ili kuweka kumbukumbu sawa. Profesa Abel Makubi ni katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ni kushukuru sana TBC kwa fursa hii ili tuweze kutoa ufafanuzi mzuri sana kwa wananchi wetu wa Tanzania. Kwanza nipende kuwatoa hofu wa Tanzania kwamba msiwe na wasiwasi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo imekuwa ikijali taifa lake hususan katika masuala ya afya, ndivyo hivyo hivyo tutaendelea kuwajali wa Tanzania tunapoanza kutoa chanjo ya Uviko 19 kwa maana ya COVID-19. Kwa hiyo fomu hiyo ni jambo la kawaida ambalo si jambo geni katika taaluma ya tiba, katika maeneo ya kinga na tiba, kama ambapo leo Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia taarifa kwa umma ambayo imeweza kutolewa na mganga mkuu wa serikali. Kwa hiyo nitaka kwanza niwaambie Watanzania kwamba fomu ya ridhaa ni jambo la kawaida sana katika utoaji wa huduma za chanjo. Tanzania tumekuwa tukitoa huduma za chanjo kwa miaka mingi sasa na tunayo mafanikio makubwa sana kwenye utoaji wa huduma za chanjo. Lakini chanjo nyingi ambazo tumekuwa tukizitoa nchini Tanzania ni chanjo za watoto ambazo pia wazazi wao wamekuwa wakihiaria kwa watoto wao kupewa chanjo wanapokuja kwenye kliniki zetu za mama na mtoto. Sasa katika chanjo ya Uviko, kama ilivyo katika mataifa mengine, si Tanzania peke yake ambayo inatumia mfumo wa kumwomba mtu anayekuja kupata huduma aweze kutoa hiari yake, kwa sababu swala la huduma kama tulivyosema kwamba chanjo hizi zinatolewa kwa hiari. Kwa hiyo ni vizuri mtu aweze kuonesha ridhaa yake. Sasa sisi kama serikali, kama wizara, mwongozo wetu uko tuseme clear, kwa maana uko wazi na tumeamua kuweka wazi swala hili Watanzania waweze kuelewa. Lakini jambo ambalo nataka niwaambie kwamba serikali inawajali Watanzania na hatufanyi mambo kwa kukurupuka. Kila jambo hususan kwenye afya ya binadamu lazima tujiridhishe vya kutosha na tuwe na ushahidi wa kisayansi wa kutosha. Na ndio maana hivi karibuni mnaona Tanzania sasa ni moja ya nchi ambayo imeweza kuidhibiti ugonjwa wa corona ukilinganisha na mataifa mengine kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kwamba hata kiwango cha maambukizi katika bara la Afrika hususan katika nchi ya Tanzania hali si mbaya sana ukilinganisha na mataifa mengine. Lakini jambo ambalo nilitaka niliseme kwamba tunaposema uhiari wa mtu maana yake ni nini? Unapotoa chanjo kwa hiari, ina maana sisi katika tasnia ya tiba tumekuwa na ya kinga, tumekuwa pia tukiwapatia wananchi elimu ya kutosha juu ya huduma ambayo tunampatia mwananchi. Sasa ukishampatia ile elimu ya kutosha, kwa hiyo mwananchi anahiaria mwenyewe, yani anatoa ridhaa yake kwa huduma anayoenda kuitoa, sawa sawa na mgonjwa anapoenda kufanyiwa huduma za upasuaji. Tumekuwa tukiwapatia huduma kama hizo, lakini pia zipo huduma zingine za kinga ambazo tumekuwa tukiwapatia wananchi kwa hiari yao. Aidha, hiari inaweza ikawa kwa mdomo, kwa mtu kuelezwa akasema sawa, niko tayari, au kwa maandishi. Sasa katika mtindo huu wa ugonjwa wa COVID-19 tukasema ni vizuri Watanzania waendelee kutoa hiari yao wanapopata huduma hizi za chanjo. Sasa utaratibu ambao kama serikali au kama wizara tumeweza kuweka ni kwamba tutakuwa na mifumo ya aina mbili. Moja itakuwa ni mifumo ya kielektroniki. Kwa hiyo mtu anaweza akatoa uhiari yake kwa kuomba mwenyewe Kwa kujaza mwenyewe kwamba mimi naomba niende katika kituo fulani kwenda kupata chanjo za ugonjwa wa COVID zinazozuia dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Na Dr.
Na chanjo hizi ni salama na zina ufanisi wa kutosha, lakini pia ni bora.
Subi, pengine ndio.
Tunaposema chanjo hizi zimeweza kuorodheshwa na Shirika la Afya Duniani kwa ajili ya matumizi ya dharura, hususan katika kipindi hiki ambapo dunia imekumbwa na wimbi kubwa la ugonjwa wa COVID-19. Nipende niwajulishe Watanzania kwamba mpaka jana kulikuwa na zaidi ya wagonjwa ambao wameweza kuugua tangu mlipuko uweze kutokea zaidi ya milioni 188 na huku vifo vikifikia milioni 4. Sasa sisi kama Tanzania sio kisiwa, na tumeona baadhi ya Watanzania wameweza kuathirika na ugonjwa huu na baadhi wameweza kupoteza maisha yao. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita imedhamiria kabisa kwamba tuweze kuondosha ugonjwa wa korona usiwe na hofu ya aina yote kwa Watanzania. Na ndio maana tunatumia afua zote.
Naam, Daktari Subi, pengine kutokana na tajriba ya nchi zingine ambazo zinatumia aina ya chanjo ambayo ninyi mmeichagua, na madhara yote ambayo pengine mmepata kuyasikia
Tuliposema tunawe mikono, tuliposema tuweze kuvaa barakoa, tufanye ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
ambayo mtu anaweza akapata, daktari?
Na chanjo ambazo tutazitoa ni zile ambazo zimethibitishwa kisayansi kuwa na ufanisi wa kutosha, ambao sasa Watanzania wataendelea kuwakinga. Tumeona mataifa makubwa ambayo yameweza kutoa chanjo kwa kiwango kikubwa, mataifa ya Ulaya, mataifa kama ya Marekani, tumeona kwamba sasa hivi wananchi wake sasa wamekuwa huru na sasa hata barakoa hawavai, ile lockdown waliokuwa nayo haipo. Na hiki ndicho ambacho Tanzania inaendelea kuonekana kinara katika uwanda wa Afrika, hususan katika mapambano dhidi ya korona, kwa sababu hatukurupuki. Ni kwamba kwa kila jambo tumekuwa tukijiridhisha wenyewe kama wataalamu na kama wizara, tukitumia wataalamu wetu, na hata mliona katika serikali ya awamu ya tano Tanzania hatukuwa na lockdown. Baadaye mataifa mengine akasema hakuna haja ya lockdown, kwa sababu lockdown pia ilikuwa na madhara yake kwa Watanzania. Vivyo hivyo katika swala zima la chanjo, serikali ilisema ni vizuri Wizara ya Afya iweze kujiridhisha juu ya chanjo hizi. Sasa tumejiridhisha juu ya chanjo hizi ambazo tunataka kuanza kuzitoa kwa wanadamu. Sasa ni vizuri pia Watanzania wakaelewa kwamba sayansi haiwezi kupindishwa na mitandao ya kijamii. Ni vizuri waendelee kuiamini serikali, wasikilize serikali inasema nini, na swala la consent ni swala la kawaida katika tasnia ya tiba na katika tasnia ya kinga, kwenye tafiti, kwenye mambo mbalimbali watu wanaomba consent. Na labda niseme kwamba katika utoaji wa chanjo ya COVID-19 si Tanzania peke yake ambayo inaomba ridhaa ya mtu kabla ya kupewa chanjo.
Naam, Dr. Subi, Dr. Subi, ikiwa unanisikia kwa kifupi.
Mataifa hata ndani ya Afrika Mashariki, nchi zinazozunguka bado zinaomba ridhaa ya mtu kupewa chanjo. Na tukumbuke kwamba chanjo hii tunaitoa kwa watu wazima wenye miaka 18 na kuendelea, ambayo tumeona kwamba haya tuyawape kama makundi maalum, hususan wale wenye magonjwa mbalimbali
Naam, shukrani sana Dr. Subi kutoka katika studio zetu za Dodoma, na tutakutafuta wakati mwingine kwa ajili ya kufahamu zaidi kuhusiana na ikiwa kuna taarifa zozote ambazo zimeripotiwa zinazotokana na madhara ya chanjo ambayo
na makundi mengine ambayo tunayaona kabisa kwamba yapo.